Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Wanakwambia tembo ni mnyama mkubwa sana, ila alianzia mbali kama wanyama wengine, yani namwangalia mtoto wa ng'ombe au mtoto wa mbuzi, na baadaye kukua na kufikia hapo alipo, yani ni mkubwa sana. Karata hii ambayo mimi naichukulia kama karata dume, naitupia kwa wale wapambanaji ambao wamepambana kimaisha na wamefanikiwa kutokana na juhudi zao. Ishu kubwa hapa ni kuhusiana na wale watu ambao wamekuwa wakijiita Team Diamond na Team Zari, na inavyosemekana ni kwamba watu wengi wamekuwa wakiongea kuhusu utajiri wa Zari na utajiri wa Diamond, kwamba Diamond amemshinda Zari kwa utajiri, na wengine wakisema kwamba Zari anajikomba kwa mheshimiwa Diamond Platnumz. Ila kiukweli kwa taarifa za kimitandao ni kwamba Zari ndiye mwenye utajiri mkubwa sana kushinda Diamond Platnumz, kwani Zari anaonekana ana utajiri wa zaidi ya shilingi milioni 18 dola za Kimarekani, sawa na kama bilioni 40 hivi na milioni 500 za Kitanzania, wakati Diamond Platnumz ana utajiri wa dola milioni 4.5 ambazo ni kama bilioni 10 hivi plus na kuendelea. Swala hilo limezua gumzo baada ya Zari na Diamond kuachana siku kadhaa zilizopita, na watu wakisema kwamba Zari anakuwa akijikomba kwa Diamond Platnumz. Mpaka hapo sina la ziada, ni kuachie mpenzi mtazamaji uwanja mpana hapo chini wa kutoa komenti yako kuhusu swala hili. Usisahau mimi ni Alex Santu, ukipenda unaweza ukaniita The Clouds Man. This is News TV. I'm signing out.